Sniper. AJ Records. Ha ha. Yo, what up, boy Mamba? It's time to blow. What up, real MC? Ha ha. Breaking up now. Pissed up. I'll at you, boy. Yo, Yo, jizoeshe na hali ngumu ukiwa unataka ishi vizuri. Maskini wa kimawazo ndo mzazi wa kiburi, nazunguka kama duara mfukoni, hali sio nzuri. Mi ndo masikini maiti najua adhabu ya kaburi.
Za saizi?
Salama, karibu.
Dada, mimi naomba kazi.
Unaomba kazi? Umetokea wapi?
Mimi natokea mtaa wa nyuma pale.
Umetokea mtaa wa nyuma? Unaishi na nani?
Mimi dada, siishi popote. Mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani, nimefukuzwa.
Umefukuzwa?
Na sina kazi. Nimeambiwa nirudi kwetu. Na mimi sina nauli na sina kazi. Ndio maana nimekuja kuomba kazi.
Hauna jirani yeyote ambaye angekusaidia kwenda kwa mjumbe au serikali za mitaa?
Sina dada. Mimi nilikuwa nafungiwa getini tu muda wote. Kiukweli sijui mtu yoyote yule. Naomba nisaidie. Saidia dadangu kupata kazi.
Sasa mdogo wangu, mimi mwenzewe ofisi yenyewe hii nimefungua juzi juzi tu.
Najua tutasaidizana tu dadangu.
Alafu kingine sipajui unapotoka. Na sijui kama huko ulikofukuzwa wamefanya nini. Naweza nikakuchukua kumbe una matatizo yako ambayo umetoka nayo huko. Itakuwaje sasa? Mimi sijui unapotoka. Bora ningejua hata ulipotokea. Lakini sijui. Naweza nikakuchukua na mimi ukanisumbua, labda pengine huko uliwasumbua. Maana wasichana wa sasa hivi hamueleweki. Kuna msichana dadangu alimsumbua juzi juzi hapa mpaka kamrudisha kijijini.
Mimi nikikusumbua dada, si utaniachisha tu kazi kwani?
Kuwa na amani, nitakusaidia sawa?
Asante dadangu, nashukuru.
Hamna shida.
Na kitu kingine.
Kipi tena hicho?
Sawa, nashukuru umenisaidia, lakini mimi sina pa kuishi.
Sasa mbona huo mtihani mgumu sana? Mimi naishi na familia yangu. Sasa nikikuchukua na wewe nikaishi nawe itakuwaje sasa?
Najua dada yangu kwamba unaishi na una familia yako, lakini angalia na mimi mtoto wa kike. Nakuomba naomba unistiri.
Nitakusaidia. Unasikia? Nitakusaidia, kuwa na amani. Lakini usije baadaye ukanigeuka. Mimi nakusaidia, unanililia mpaka unanitolea machozi. Lakini baadaye unaweza ukanibadilika mimi, ukanifanyia mambo mabaya.
Hapana dada, nakuahidi kutoka ndani ya moyo wangu.
Hamna shida.
Sitakuangusha.
Kuwa na amani basi. Kuwa na amani, nitakusaidia, nyamaza. Sawa, nitakusaidia.
Asante.
Nyamaza basi.
Naitwa CRUZZIE PERFECT.
ni mmiliki halali wa CRUZZIE PERFECT Film. Ni moja ya kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya film, music video, matangazo na vitu vyote ambavyo vinahusiana na visual. Sasa hivi tupo na tamthilia ya Levania ambayo inaruka kwenye akaunti yangu ya YouTube ya CRUZZIE PERFECT Film.
Mke wangu, habari za asubuhi kwanza.
Nzuri, umeamkaje?
Salama. Hii ni siku kama ya tatu sasa. Naona kuna ugeni hapa ndani, siuelewelewi umetoka wapi na huu ugeni ni wa nani? Unaweza ukaniambia?
Yule msichana mume wangu alikuja pale kazini, wakati nipo pale kazini. Alipokuja pale akanikuta mimi naosha vyombo, amesimama, akuja pale pale nilipo. Akaniambia kwamba nilikuja kutoka kijijini, nilikuja na ndugu yangu, lakini ndugu yangu amenifukuza na wazazi wangu wote walishakufa, mimi yatima, sina wazazi. Basi akajielezea pale, na kweli jinsi alivyojielezea yule msichana mpaka mimi mwenyewe nikamuonea huruma. Ndio maana nikaamua kumchukua anisaidie pale, na ndio maana nikaja naye mpaka hapa nyumbani.
Kwa hiyo wewe ndo una kituo cha kulelea watoto yatima. Wewe ndo unaweza kusaidia watoto yatima. Basi wachukue na wengine walete hapa ndani. Wewe na mimi nani baba mwenye nyumba?
Baba ni wewe mume wangu.
Mbona unajiamulia mwenyewe? Unafanya kwanza ndo unasema. Una maana gani?
Hapana, mimi nilikuwa nafikiria kwamba ukipumzika siku ya weekend ndio nikuelezee jinsi huyu mtoto alivyofika hapa mpaka nipo naye.
Akitufia hapa ndani, unajua alipotoka?
Hapana, sipajua alipotoka.
Unamwamini vipi kama mwizi? Onyo, mambo haya yasije yakajirudia tena. Mimi ndo baba mwenye nyumba, mimi ndo mwamuzi. Likitokea jambo, wa kwanza kuambiwa ni mimi kwanza. Si unaamua ndo unaniambia. Unielewa?
Sawa mume wangu, nisamee kwa hilo. Siku nyingine sitorudia tena. Nitakushirikisha kwanza, alafu kama kumchukua tutamchukua.
Haya, natoka.
Ila mama, kesho amke mapema kwenda kupata nyama Vingunguti. Leo tumechelewa kupika supu.
Nani anakwenda kupata nyama Vingunguti?
Wewe hapo, kesho zamu yako.
Wewe usinitanie. Hauwezi kwenda hata kwa gari, utaenda hata kwa pikipiki. Umekuja kazini?
Na michango unanipa na pikipiki hapa hapa.
Hapo hapo. Malize kuosha vyombo.
Dada, mimi najisikia vibaya.
Unajisikiaje?
Yaani hapa nilipo najisikia ovyo ovyo, mwili hauna hata nguvu.
Kwa hiyo huwezi kuendelea na kazi?
Yaani kwa kweli naomba kwa leo nipumzike.
Basi nenda nyumbani.
Asante.
Supu ya leo ina mafuta sana.
Upendi mafuta?
Eh, usiweke mafuta mengi sana.
Dada, utaniangalizia hapa, naenda kumpa pesa mtoto ili aende hospitali.
Ah, haina shida.
Vipi tena binti, mbona asubuhi asubuhi narudi tena nyumbani, kulikoni? Alafu mnyonge mnyonge.
No.
Unaumwa eh? Unaumwa? Pole. Mwili wa moto lakini sio sana. Kweli malaria. Pole.
HJ Records. Ha ha. Yo, what up, boy Mamba? It's time to blow. What up, real MC? Ha ha. Breaking up now. Pissed up. Holla at you, boy. Yo, Yo, jizoeshe na hali ngumu ukiwa unataka ishi vizuri. Maskini wa kimawazo ndo mzazi wa kiburi, nazunguka kama duara mfukoni, hali sio nzuri. Mi ndo masikini maiti najua adhabu ya kaburi. Shuka ambayo hilali wezi jua na kuguni, maskini upo kichwani na utajiri kitabuni. Rumba lisha nogo swazi sojabu kusha sabuni. Maisha kila kiatokea anazidi ntolea mbavuni. Mama bado anatabika japo achoki kubuni, dada lishadanganyika kwa maisha ya uzunguni. Dinga napokwenda rest naona nipunguze huni, akili nayo ada kuna mbaya wangu ni hali duni. Uongo na uchukia ila sometimes naniokoa. Jua maisha ni mahesabu, uzidisha ulichotoa. Kivipi nife maji kiwa maji yana oxygen? Mitaa imepinda kushinda mgongo wa Volkswagen. Twende. Ikiwa kasia imekatika na mtumbwi imetoboka, mvuvi usingoje meli, pambana uweze kuokoka. Kiakili tuko sawa, ila makopo tunokota, maana pesa sio maji, kila mtu aweze chota. Elimu ya bongo comedy ilo ya burudani, wa maskini kisa ada na nyang'anyo mtihani.